Naona hapa mmekaa vizuri kama kanisani. Nasikia upako wa kuhubiri dakika 5 hapa. Unaonaje? Mama mwenye ufunguo. Sasa haya, kama hauna stori za msingi nisikie sasa. Najua. Kama hauna stori za msingi nisikie. Nina dakika 5 tu. Haleluya. Dakika 5 tu. Lakini kama una changamoto ya kiafya nitakuombea hapo utapona. Sawa? Amen.
Amen.
Wakina mama msikie sasa na nyie. Wanaobaki wabaki, basi wanaondoka waondoke ili nifungue. Sasa mimi ninayemhubiri anaitwa Yesu. Sihubiri jina langu wala sina jina la nabii yeyote ninayemhubiri hapa. Ninayemhubiri ni Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote. Sio Waislamu, sio Wakristo, sio Wabuda. Ninaongelea Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote. Wanadamu mmetengwa na madini, mmetengwa na madhehebu, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni watu wote wawe na uzima wa Kristo Yesu ndani yao. Shetani ameonyesha watu ya kwamba ninyi hamumhitaji Mungu, mnahitaji dini. Na ndio maana kuna matabaka. Waislamu wana matabaka ya kwao na wana imani yao, wanamwamini Mtume Muhammad. Lakini nataka nikwambie hawatakusaidia. Mpaka leo wewe mwenyewe unajiona changamoto ni zile zile zinakukuta kama zinazowakuta ambao hawasali. Ugundue, ujue ya kwamba kinachoendelea kwenye maisha yako ni sawa na hamna Mungu. Yesu alikufa msalabani, hakufa tu kama story. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wote, wakina mama mlioko mahali hapa. Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi wote. Hasa hasa ninyi mnaonisikiliza mahali hapa, wengine mna watoto. Hii imani unapaswa kuwa nayo. Usipokuwa na hii imani, mama ulioko mahali hapa, watoto wako watarithi nini? Kama unazurura mtaani ya usali, watoto wako watarithi nini? Tangu umeshakuwa na kabiashara fulani, kwa hiyo kamekupelekesha kweli kweli, mpaka umesahau mambo ya ibada, na watoto wako wanazurura mtaani, Jumapili wanaangalia season. Unawarithisha watoto wako nini? Kesho utakuwa na urithi wa namna gani? Kumbuka kuna kipindi kinakuja utazeeka, hautaweza kufanya kazi kama unazozifanya leo. Ila sasa ndio hivyo, umemwacha Mungu, umetafuta hela, umeishia mtaani mpaka umempoteza Mungu, na hela zenyewe hujazipata vizuri. Wengine huko mahali hapa yamkini umetafuta hela mpaka umeona zimeshindikana, umeanza kulala na wanaume za watu, umeona wewe sasa ndio biashara nzuri. Hata nataka nikwambie uzima wa Mungu, Yesu yule aliyeteswa msalabani alikuja kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, alikuja kutusamehe dhambi zetu. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, kama huwezi muamini Bwana Yesu, una imani ya Kristo, dhambi zimo ndani yako. Hasa hizi dhambi hazitolewi na dini, hizi dhambi zinatolewa na kazi aliyofanya Bwana Yesu pale msalabani. Yesu peke yake aliyekufa msalabani ndiye anayeweza kuondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Hiyo dhambi ambayo inakufanya uishi maisha ya kubahatisha hata kwenye ndoa. Yamkini sasa una ndoa ya tatu. Una ndoa ya tatu. Nini kinakufanya kinakusukuma mpaka kuwa na ndoa ya tatu? Nini kilikuharibia ndoa ya kwanza? Nini kimeharibu ndoa ya pili? Nini kimeharibu ndoa ya tatu? Ni kwa sababu ya dhambi. Wanadamu maisha yetu yako very complicated. Ni magumu sana kwa sababu ya dhambi. Adamu alipofanya dhambi, Mungu alimwadhibu Adamu. Akamwambia kwamba utakula kwa jasho. Hiyo ilikuwa ni adhabu. Ndio watu kinachowatokea kwenye hii dunia sasa. Watu wengi wanahangaika kutafuta fedha. Watu wengi wanahangaika kutafuta mali, kutafuta utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi imo ndani yao. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ni ngumu kufanikiwa. Hata malezi inakuwa ngumu kufanikiwa. Angalia watoto wako jinsi walivyo. Just look to your children. Angalia, just go to your children. Angalia maisha yao. Utagundua huwezi kulea, sio kwa sababu huwezi, ila kwa sababu uzima wa Mungu haumo ndani yako.
Kama uzima wa Mungu hauko ndani yako, ndio tunasema mtu amekufa kiroho. Sasa huwezi kuwa umekufa kiroho alafu ukawa na maisha mazuri. Hauwezi kuwa umekufa kiroho alafu watoto wako wakawa na maisha yenye usalama. Hapana. Utawapoteza watoto wako. Na nyinyi mnajua kina mama mlioko mahali hapa, maisha ya binti zenu yakoje, mnajua. Mnagundua hamna urithi. Mnagundua hata mahari wanaita mahari sijui, baadaye hamtakuwa nazo. Kwa sababu tu mmeshindwa kulea. Yesu akiingia ndani yako, Biblia kwenye kitabu cha Torati sura ya 30 mstari wa 29, mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba ninazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo ya kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Waroma wanasema uhai na kifo. Sasa Biblia inakutaka chagua uzima ili uwe hai wewe na watoto wako. Maana ukichagua uzima ambao ni Yesu, huu uzima hauingii kwako tu, unaingia na kwa watoto wako, ni urithi, unaenda na kwa watoto wako. Maana ukimzuia Yesu kuingia ndani yako, umewazuia na watoto wako Yesu, kwa sababu watoto wako hawajielewi bado, hawawezi kuelewa hii Injili. Ila wewe ni mtu mzima na akili timamu, you can understand this gospel. Unaweza ukaelewa. Lakini kama uko mahali hapa na unasikia lakini unapuuzia, kuna kitu kinapishana na wewe. Huu uzima ukiingia ndani yako, afya inaingia ndani yako. Huu uzima ukiingia ndani yako, hata ndoa yako pia inakuwa na amani. Huu uzima ukiingia ndani yako, hata biashara unazozifanya unakuwa na uzima wa Mungu. Lakini usipomwamini Bwana Yesu, ase maisha huwa yanaendelea kuwa magumu kama kawaida. Lakini naomba nikutoe wasiwasi. Yesu sio mtu wa dini, Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Na inawezekana kabisa Yesu akakaa ndani yako. Iwe ni Muislamu, iwe ni Mbudisti, sijui unaabudu miungu ya Kichina, ya Kiarabu au miungu ya Wahindi, inawezekana kuwa na Yesu ndani yako na Yesu akabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa namna ya kumwamini Bwana Yesu ni rahisi. Nimekupa Injili. Tayari umesikia kitu kimeingia ndani yako. Kuna taarifa umeshazipokea ndani yako. Sasa imani ni kile ambacho nimekiongea. Hiki ndicho kinachokupa imani. Sasa namna ya kumpokea Bwana Yesu ni kwa kukiri sala ya toba, sala ya imani. Hii sala ndiyo itakao kuunganisha na Yesu. Na kama kuna mgonjwa hapa hapa au unasumbuliwa na mapepo, uje nikuombee na yatakuachia. Na utaona kwamba nilikuwa sihubiri bure. Una changamoto ya kiuchumi na unahitaji nikusaidie, ninakuombea hapa na ninaondoka. Ili uone ya kwamba nilikuwa sifanyi kazi bure hapa. Ulikuwa na uvimbe huko hapa, uzuri ukienda wodi fulani ya wanawake pale utakutana na miujiza, watu wametembea, watu wametembea. Ila sasa kama unapuuzia kitu cha bure, sijaja kukiuza. Chakula mnauziwa pale nje, lakini mimi niwaletea injili bure na uponyaji bure. Hilo ni changamoto, hilo ni pressure ambayo ungelitibu miaka na miaka nimekaa na wewe, ambayo inaweza ikaondoka muda huu bure kabisa, ila watu wanapenda gharama. Sasa namna pekee ya kupokea uzima ndani yako, mama, naomba nimalizie alafu nitaongea. Naomba sasa nimalizie hapa alafu tutaendelea. Sorry, naongea kidogo kwa dakika chache. Hamna shida mama, shida yako sasa Yesu yuko hapa. Ni wewe tu kumwamini Bwana Yesu, hiyo shida inaondoka. Ila unaweza kukaa naye ikakupeleka polisi, ikakupeleka hospitali, ikakupeleka kila mahali pabaya unapopitiwa. Hatimaye mbaya zaidi ni kaburini. Ni heri kumwamini Bwana Yesu. Kama una pressure liondoke, kama una kisukari kiondoke. Kwa nini kukaa na hao majitu ambayo yatakuja kukua siku moja? Sawa. Kama umesikiliza injili hii na umeamini, weka mkono wako tu moyoni, alafu nitakuongoza sala ya imani ya kukuunganisha na Yesu. Yamkini ulikuwa unampenda Mungu, lakini kuna mazingira yalipita katikati yakakuondolea Mungu kwenye maisha yako. Sasa hivi umebakije tu mtaani. Ninaomba nikuongoze sala ya imani, sala ya toba. Weka tu mkono wako moyoni. Weka mkono wako moyoni, nikuongoze sala ya imani. Usiogope. Hii nayo Bwana. Usiogope. Unajua huna Yesu, weka mkono moyoni nikuombee. Alafu sema maneno haya ya imani. Sema, Bwana Yesu, ni leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea, na leo hii nimekuwa mwanao.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Injili huwa ni kama upumbavu upumbavu. Ndio huwa iko hivi. Yaani Mungu ameiachaga iwe hivi ili watu waidharau. Ili uone haka kijana kametoka wapi hakana ramani. Pole zamani, kwa sababu hata na mimi ni daktari na nimefanya kazi vizuri. I understand about mambo ya hospitali. I know very well. Ninajua na ninaweza nikamtibu mtu vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama vile tumekosa ramani, hatuelewi pa kuelekea, no? We understand. Na huyu aliyepo kijana wangu hapa ana degree na yeye. Sio kwamba ni mafala amekuja kutembea tembea tu, kupigia watu kelele, hapana. Kwa hiyo huko mahali hapo umempokea Bwana Yesu, jua amani imeingia ndani yako. Na huyo ndio Yesu ameingia ndani yako. Lakini kama hujampokea, hujamwamini, utaona kuna mashaka ndani ya moyo wako. Maana hiyo ndio hukumu. Hiyo ndio namna rahisi ya kugundua kwamba hukumu iko ndani ya moyo wako. Ni kuona mashaka ndani ya moyo wako. Lakini naamini hii injili ninayohubiria kwa dakika chache hizi, Mungu awabariki, kwa sababu najua kuna kitu kimeumbika kwenye maisha yako. Na wewe ndiye mwamini Bwana Yesu, anza kwenda kanisani. Siku za mwisho zimekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Kwa hiyo uko mahali hapa unaona maisha yako hayana usalama, anza kwenda kanisani. Umepigwa kwenye maisha ya kawaida hadi ya rohoni, anza kwenda kanisani. Usio ukapoteza maisha yako kienyeji, ukaanza kudaiwa na Mungu. Mungu awabariki sana. Kuna mtu ana changamoto ya kiafya anahitaji muombee. Kama huko hapa njoo nikuombee. Kama huko hapo na changamoto ya kiafya njoo nikuombee. Huko mahali hapo na changamoto ya kiafya, narudia, njoo nikuombee. Kama hakuna mniambie ili tuondoke sisi. Hakuna. Aweka simu pale nikuombee. Sijali. Mabosi huwa wanaogopa lakini wamekaa na pressure. Njoo, njoo simama hapa. Watu smart huwa wanaogopa lakini matatizo wanayo. Ila wale ambao wanaonekana wa ovyo ovyo ndio wanapona hivyo, maisha yanaendelea. Ndio haya mambo yako hivi. Nyanyua tu mikono yako juu. Una changamoto gani? Kichwa kinakuuma. Haya, funga vizuri. Mkono juu. Inauma hadi sasa hivi. Haya. Acha mkono juu. Haya, usifanye utani sasa. Haya. Mimi furaha yako naipenda, ila usifanye utani ili upokee uponyaji. Huwa kinaumaje? Yaani kila siku mchana au Jumatatu tu. Manake naombeaga watu unakuta wana misimu pia. Jumatatu tu ndio kinaumaje. Kila siku. Kila siku. Like watoto. Father, in the name of Jesus, I bless this young girl from this hospital. Move kabisa maisha yake. Achilia hiyo spiritual I command you to go. Leave her. Touch. Achilia binti. Na hizo roho mapepo sasa zitoke katika jina la Yesu. Kabisa. Naona mshwari mimi umepona au hujapona? Umepona. Wewe mimi usiniogope. Wewe sema mtumishi kama hauna upako wewe sema. Sema tu mtumishi hakijapona, kwa hiyo Mungu haupo. Umepona. Usiondoke na tatizo lako. Kimekaa vizuri. Na uhakika. Hamna kabisa. Haya, ukae Yesu atakuponya. Kuna mwingine anahitaji kuombewa. Mungu awabariki jamani. God bless you. Muwe na wakati mwema wa baraka.